Naam, ni katika maswala ya burudani, habari za udaku, yale yote yahusu wasanii wakubwa kabisa kutoka nchini Tanzania unayapata kupitia Bio Media na mhabarishaji official Rose D. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia kucomment. Tuangazie taarifa ambako Zuchu amewajibu wale ambao wanamtukana kwamba hapendwi, anajipendekeza kwa Diamond mwenzie karudiana na Tanasha. Ni baada ya kusambaa kwa taarifa mbalimbali zilizodai kuwa Diamond Platnumz bado ana mahusiano ya kimapenzi na Tanasha. Zuchu na Diamond Platnumz wamekuwa kujirekodi wakiwa kwenye mapozi ya mahaba, na katika video hiyo Zuchu ameonekana akimwimbia Diamond Platnumz wimbo mzuri kabisa wa mapenzi, na wawili hao wameamua kudhihirisha kuwa bado wanapendana. Diamond Platnumz anampenda Zuchu na yeye Zuchu anampenda Diamond Platnumz, na wote bado wanapendana. So kuachana kwao mtasubiri sana. Kitendo hicho cha Diamond na Zuchu kujirekodi wakionyesha namna ambavyo wanapendana, wadau wamezungumza mengi kiukweli, wakidai kuwa hiyo ni game mind tu ambayo Diamond na Zuchu wanaicheza. Kusema kwamba Diamond ni mpenzi wa Zuchu, hiyo kamwe hawataamini, maana hata video zao ambazo wanarekodi wakiwa pamoja ni kama wanaigiza tu kama mke na mume, lakini ukiangalia vizuri ni kwamba hakuna mapenzi, ni maigizo tu. Na wameshaona kuwa wakitumia swala la mapenzi, Zuchu pamoja na Diamond wanapata sana wafuatiliaji wengi. That was pia wameona kwamba wapite na huo upepo. Lakini ukweli ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake, hakuna mapenzi, na ndo maana pia hawawezi kuachana, kwa maana ya kwamba wamedumu kwa muda mrefu kwenye hayo mahusiano wanayoyaita ya mke na mume, ikiwa wengi wanayataja kuwa ya uongo. Ingekuwa hapo kwenye mahusiano serious mpaka sasa wangekusha kuachana. Baada ya mambo hayo Diamond amekuwa akiyafanya kwa Zuchu, hakuna mwanamke ambaye angeweza kumvumilia, ila Zuchu kwa vile wanaigiza mapenzi ndo anajifanya kuvumilia mambo ambayo Diamond anamfanyia yeye na familia yake. Hii ni game mind, kuwachanganya tu mashabiki ili wao wapige pesa. Hizi ni kauli ambazo tumeziona kutoka kwa wadau mbalimbali kufuatia hilo la Mondi pamoja na Zuchu kwa kwenye mahusiano. Lakini tukirudi kwa wao, siku ya jana bana, Zuchu aliachia wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la I Love You, na wimbo ambao kama amemwimbia Diamond fulani hivi kuonyesha namna ambavyo moyo wake upo kwa Diamond. Hata waseme nini sasa, ni kwamba Diamond ndio sehemu ya maisha yake. Ukisikiliza vizuri wimbo huo wa mwanadada Zuchu unaweza kuungana na wadau waliodai kuwa Diamond na Zuchu wanaigiza kuwa mtu na mke wake. Maana hata hiyo nyimbo ama hata hizo nyimbo zao pia zinaonyesha waziwazi kuwa wanatumia nyimbo zao kujifanya kwamba wanapendana. Kumbe wana wazunguka mashabiki kupiga pesa. Juzi kulikuwa na video ambazo zilisambaa mtandaoni, Mama Dangote na mwanae Esma Platnumz walikuwa nchini Kenya, kwa aliyewahi kuwa mwanamke wa Diamond Platnumz akiwa ni mzazi mwenzake pia ambaye ni bibi Tanasha Donna. Na video hizo pia zimezua mijadala wakidai kuwa huenda Diamond amerudiana na Tanasha, maana mbona kama Mama Dangote ana furaha sana wakati anajua kuwa mwanae yupo na mahusiano mengine ambaye ni mwanadada Zuchu. Inaonyesha kuwa Diamond na Zuchu sio wapenzi, na kama wapenzi basi Mama Dangote hafurahii mahusiano yao. Ndio maana pia amekuwa na furaha pia na aliyewahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz wa zamani, bibi Tanasha. Maoni yako mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Bio Media, unadhani pengine Diamond na Zuchu kweli ni wapenzi au wanatafuta kiki katika mitandao ya kijamii kupitia uongo wa penzi lao ili kuendelea kumake headline na kuzungumziwa? Unaweza kuandika maoni yako, wakati mwingine tutangazia. Hapo mwanzo kuenjoy kile ambacho tumeweza kukusogezea. Mpaka wakati mwingine, bye bye.